Somo la leo pia sehemu maarufu sana inayovuma masikioni mwetu ni hii mistari, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Mpaka nyimbo zimetungwa na mambo mengi yameelezwa kwa huo mstari. Lakini mimi ninaomba tutafakari sentensi ya mwisho kabisa. Wakastaajabia sana, wakashangaa sana. Kwa nini walishangaa sana? Kwangu mshangao unakuja kwa Mafarisayo na Maherode kwa sababu ya jinsi Bwana wetu Yesu Kristu alivyotumia maarifa kushinda nia yao mbaya, jinsi alivyowaangusha wakaangukia pua. Na kama walistaajabia, pata picha kwamba waliduaa, sasa hawajui nini tena cha kufanya, waendelee wapi kutoka hapo walipojibiwa katika ile swali. Swali lilikuwa ni kumuingiza Yesu katika mtego na watawala ili wapate sababu ya kumchongea katika ile nadharia ya uongo. Yesu anang'amua na anatoka, ndipo wanastaajabu. Mara kadhaa tumezoea kusema mitaani kwamba nataka kujua Mswahili bwana, muulize swali na yeye anakuuliza swali badala ya kujibu. Huyo ndio Mswahili kweli. Lakini kwangu mimi ni sayansi ya hoja ndio Yesu anaitumia hapa. Ndio mara kadhaa tunapokuwa katika vizimba vya mashitaka ya kisheria tunaulizwa swali, tunapoteleza kwenye kujibu swali tunaingia katika hatia. Kwa hiyo kabla ya kujibu swali, Yesu pia nini maana ya hili swali? Analiweka pia kwa namna ya swali na anaona anashindwa kuingia katika hiyo hatia. Kwa hivyo kujibu tu maswali fulani moja kwa moja ni hatari ya kutuingiza katika hatia, ni kushindwa kutumia vyema maarifa yetu ambayo tunayo. Kwa nadharia hii Yesu anayotuachia ni namna ya kupambana na udhalimu katika jamii, jinsi gani tunayapokea na tunatoa majibu kwa maswali ambayo tunaulizwa. Ndio anasema pia Waswahili, fikiri kabla ya kutenda na pia fikiri kabla ya kunena, au wengine wanasema fikiri kwanza kabla ya kupanua mdomo wako kuzungumza jambo lolote. Mtakatifu Yustino Shahidi ni mfano kati ya watu walioiga huu mfano wa Yesu wa kutumia vyema maarifa yao. Yeye alikuwa ni mpagani kwa asili kabisa, na amesoma elimu ya kipagani vizuri kabisa, falsafa, na alikuwa mbobezi katika elimu ya kipagani. Lakini baadaye anakutana na Wakristo na wanamueleza kwa njia hizo hizo za elimu yake ya upagani ya kuweza kumfahamu Mungu, na anakiri moyoni mwake kwamba elimu yote aliyokuwa nayo, imani yote aliyokuwa nayo kabla haikumsaidia kufahamu ukweli wa kubadilisha nafsi yake kama alivyofahamu ukweli wa Kristo, Mungu kweli na mtu kweli. Anasema wale wengine wote walikuwa ni wapotoshaji juu ya nadharia ya ukweli, na yeye anasimama kwanza kutetea huo ukweli. Tumesema lakini Justini alikuwa ni mpagani, hakuwa na asili ya watu wa taifa teule. Padri mmoja anapojaribu kutafakari juu ya nguvu ya maisha ya wakfu, anasema yeye anashangazwa sana na mtu anayeitwa Melkisedeki katika maandiko matakatifu. Sasa Melkisedeki kwa kina alikuwa pia ni mpagani, alikuwa ni mtu ambaye hauwezi kurudi ametokea wapi, lakini Mungu anamteua Melkisedeki mbele ya Abrahamu ambaye alikuwa ni mteule wa Mungu, na Abrahamu anatoa sadaka yake baada ya vita kwa Melkisedeki ambaye ni mpagani. Anasema kwa hatuwezi kusema huyu ni mpagani kwa sababu hatuoneshwi kama alikuwa ni kati ya wana wa taifa teule la Mungu, hatuoneshwi asili yake ni wapi. Anasema ajabu zaidi, Mungu anampa hadhi huyu mtu ambaye hatujui asili yake, hadhi ya kuwa kuhani. Na kinachotokea ni huyu ndugu Melkisedeki anambariki Abrahamu. Anasema hebu fikiri, kwenye baraka nani ni mkuu kuliko mwingine, anayebariki au anayebarikiwa? Anayebariki bila shaka. Kwa hiyo anayebariki ni mkubwa kuliko anayebarikiwa. Anasema katika ile scenario ya Abrahamu na Melkisedeki, Abrahamu alikuwa ni mkubwa kuliko Melkisedeki, alikuwa ni mkubwa kuliko Abrahamu. Lakini baadaye Abrahamu anaendelea kuonekana katika historia na Melkisedeki anapotea kabisa, hajulikani anakwenda wapi.
Naonja nadharia ya unyenyekevu. Sasa hapa ni nini? Maarifa yetu, matendo yetu, nguvu zetu anazotupatia Mwenyezi Mungu tuzitumie kufanya watu wengine wapate na waonje baraka ya maisha yao. Sadaka ya kazi zako na shughuli zako zikiwafaa watu na wakionja kwamba wanabarikiwa, si wao ambao wanapata neema nyingi sana, ni wewe unayefanya kwa uaminifu na wengine wanapata furaha na amani katika nafsi zao. Na hapo ujisikie fahari unapotimiza vema wajibu wako katika jamii, ndio unatenda huo ushahidi anaotenda Justini ya kusimamia ukweli, na wengine wanapata kubarikiwa na wewe unazidi kuneemeka zaidi. Najiuliza, wale ambao walisikia mafundisho ya Justini tunawafahamu leo? Hatuwafahamu wala tuwaelewi sana, lakini jina la Agustino limebaki mpaka leo kwa sababu yeye amekuwa ni mkuu kuliko wale waliopata baraka kwa maneno na matendo yake. Mwenyezi Mungu aneemeshe kazi ya mikono yako ili sisi tuzidi